Kuna majibu ambayo nataka niwe nina yajibu watu wasijiulize sana. Ni kwa nini Mbarikiwa ni jasiri? Kwa nini mimi ni jasiri? Yaani nisiye nikakwacha unatunga vya kutunga. Wapo wanaosema jamaa huyu usalama wa taifa huyu, jamaa huyu ni timu Magu huyu ana timu ambayo ndiyo inampa jeuri, inampa kiburi. Wengine wanasema tu inabidi tu tumkamate, tumtochi kidogo, yani tumpe mateso aeleze nani yuko nyuma yake, nini kiko nyuma yake. Usi unajijibu wakati mimi nipo, ni vyema tu ungeniuliza. Okay, sasa pengine niwe natoa majibu, haijalishi utaridhika nayo au la, lakini mimi ndiye Mbarikiwa. Kwa nini Mbarikiwa ni jasiri hivyo? Kwa nini anaongea vitu ambavyo wahubiri wengine hawawezi kuongea, au kwa namna ambayo wahubiri hawawezi kuongea? Kwa nini ana hapindipindi, ananyoka tu, hageuki geuki? Tumezoea wachungaji wahubiri ni wa kugeuka geuka. Huyu ana akisema nyeusi ni nyeusi mchana, nyeusi usiku, hageuki geuki. Fuatilia majibu haya. Huyu ndo Mbarikiwa naye jibu, usitafute mengine, usitafute mengine hayo. Huyo timu Magu, huyo Magu mwenyewe, msemaji mmoja anasema wanapokuambia wewe timu Magu, yuko wapi huyo Magufuli mwenyewe? Yuko wapi? Mbona mimi hata akiwa hai nilisema asidhanie itakuwa rahisi mtu wa aina yake kutokea tena, kwa sababu Magu yeye ilikuwa ni kutoka kuzaliwa kukua ndiko kulikounda maamuzi aliyokuwa anakuja kuwa nayo. Sisemi ni mema au ni mabaya, it depends, inategemea wewe uliyachukuliaje, ila nasema maamuzi yale aliyokuwa nayo kwa mimi yalikuwa mengi, mengi yalikuwa mema, sio yote. Mimi simkubariki mtu katika yote. Kwa maamuzi aliyokuwa nayo yaliundwa na system ya maisha. Ukiangalia tangu kukua kwake, historia yake ilikuwa inaonyesha mtu huyu aweza akaja kuwa wa aina hii. Sasa kuna watu ambao wanaahidi kuwa kama Magu, anaanza leo. Hapana, maamuzi magumu ya aina fulani katika maeneo kadha wa kadha huwa yanakuwa na mtu ambaye ameshawahi kuwa na mazoezi kadha wa kadha na maamuzi kadha wa kadha kwenye maisha yake, ndipo mwisho wa siku anakuwa alishajua tu hapa huwezi ukashindwa kirahisi, ukafa kirahisi, utakufa mpaka baada ya kufikisha jambo pale na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo huyo Magu hayupo, huyo Magu hayupo. Haya, okay, awepo, hata alipokuwepo mimi sikuwa timu, mimi sikuwa CCM na siko CCM, sikuwa Chadema, sikuwa Chadema, sina chama chochote. Sikiliza majibu, sikiliza majibu ya Mbarikiwa mwenyewe. Kwa nini yeye ni jasiri? Kwa nini Mbarikiwa ni jasiri? Naweza usielewe sasa, lakini utaelewa kwa sababu moja, si haya tu niliyoyafanya huko nyuma. Huku mbele nitaongea sana. Siongei kwa kushindana na kupambana na mtu. Naongea kwa sababu ni njia ya kupanga mambo. Mambo huharibika kwa mipango. Watu wanakutana usiku na mchana kwenye simu, kwenye baa, kwenye hoteli, kwenye maukumbi, wanajadiliana mambo unayoyaona yanaendelea mitaani. Usizani yanaendelea tu kwa watu kuandikiana barua na kukutana private mmoja mmoja. Hapana, watu wanakutana kwenye makumbi, wanakutana kwa maneno, mambo yanaharibika. Kwa maneno mambo yanatakiwa yatengenezeke. Na ndio maana Yesu alisema litakalojadiliwa chumbani chini ya kitanda litangazeni juu ya paa.
Kwa tofauti ya Mbarikiwa na mfumo mnao ambao dunia inautaka. Dunia inataka mambo yakijadiliwa chumbani ya kuleta uharibifu katika jamii, ukamfuate mke wa mtu chumbani kule kule, mkazini na kuzini, ndo mumalize hayo mambo kwamba sasa yameisha. Sasa tofauti na neno la Mungu, neno la Mungu ni taa. Mbarikiwa mimi nasimamia neno la Mungu ni taa, ni nuru. Mimi sio mtu wa kuongea ongea, ndio maana hata watu kuniunga mkono si rahisi. Mimi ukiniunga mkono ukafanya vizuri na kupongeza hadharani peupe kabisa, ndio hapana, huyu usimuunge mkono, usijionyeshe kwamba uko pamoja naye, atakupongeza hadharani, halafu wataanza kukutafuta nawe. Kwa ndio maana mimi ni vigumu sana kuona mtu awe mchungaji, awe mwanasiasa, awe mwenye cheo, ni vigumu kujitokeza hadharani kusema Mbarikiwa hili na muunga mkono hajakosea. Ni vigumu. Ni vigumu kwa sababu ukinipongeza, ukinisaidia kwa namna yoyote na kutangaza hadharani, ukinikandamiza kwa namna yoyote, ukataka kuniumiza ili uje unitengenezee kitu fulani, afu natuma timu, mwambie anyamaze, anyamaze, asiongee, anyamaze, asiongee. Mimi naongea kwa sababu nisingeongea kwa namna niliongea, unaweza ukanishikisha chochote ukasema ana pembe za ndovu, ana madawa ya kulevya, anafanya. Kwa hiyo ninaongea kila ninalonikuta ili ukose utakapochukua chochote na kusema ana madawa ya kulevya, anauza nini, unavyotoa hicho watu wanasema hapana, mbona hujajibu hili aliloongea hili kuhusiana na uonevu huu, shida hii, madhaifu haya, mbona hili hujajibu? Unakuja tu kuamkia huku. Kwa hiyo Mbarikiwa mwenyewe ni huyu hapa, huyu. Wewe acha wewe mwingine ya tafsiri kumwambia usalama wa taifa, pengine wa mbinguni. Ana timu kubwa nyuma, timu kubwa ya watu wanaompa kiburi wa mbinguni. Mungu mbinguni na malaika zake. Mungu mbinguni, kama haya anayosema ni kiburi. Mungu mbinguni na malaika zake. Sikia majibu kadha wa kadha. Kwa nini Mbarikiwa ni jasiri? Jibu la kwanza, hana dhambi. Jibu la kwanza, hana dhambi, ni mwenye haki, hana ukakasi, ni mwenye haki, hana dhambi. He? Kuna mtu anaishi duniani hana? Mimi sina dhambi, sina, yani sina. Ukija kunichunguza hapa jirani, waulize majirani, waulize kanisani, mimi sina dhambi. Sitamani wanawake, sizini na wanawake, siibi, situkani mtu, sidanganyi mtu, sio mnafiki, sina hila, sina wivu, sina chuki na mtu, nifanyiwe lolote nalofanyiwa. Cha kwanza kabisa ambacho na mengine yote atafuata humo yatakuwa nafanana ili jibu. Cha kwanza kabisa, sina dhambi. Nikusomea andiko hili katika Mithali hapa, Mithali 28 ni automatical. Mithali 28 mstari wa kwanza, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Ni automatical, ukiwa na maisha yenye haki utakuwa ni jasiri kuongea lolote. Mimi sina dhambi, sina dhambi, sina kosa mimi la kutiwa jela, sina kosa la kutiwa gerezani, sina dhambi, sina dhambi. Yani sina, kama kuna kosa lolote tunalojua wanadamu wanafanya, mimi sifanyagi. Kwa ni automatically ninajiamini, nikiitwa hukumuni, rohoni ninayo amani, nitavikwa haki yangu, sina dhambi. Yani kuna watu amfanyi dhambi mnaogopa jehanamu, amfanyi dhambi mnanungunika kwamba dai, isingekuwa tu wokovu hapa ningefanya dhambi hii, inawezekana moyo ungetulia. Mimi sifanyi dhambi kwa sababu ninafahamu dhambi ni tamu unapoelekea kufanya na unapofanya. Ukimaliza unajiona chizi na mwehu, unajiona huna akili. Kwa hiyo mimi ninachokifanya naona ile aibu na ule udhaifu wa mbele, naamua kutafuta nguvu kwa Mungu. Kwa Mungu, naomba unipe picha ya baada ya tendo hili, baada ya kutukana hivi, baada ya kuiba hivi, baada ya kucheza dili hili, baada ya kuzini hapa, kitatokea nini?
Na nikiona kile kitakachotokea naingia kuomba kwa Mungu, hapana, naomba unishike tu, shika ufahamu wangu, shika mwili wangu katika hali yoyote, naomba msaada wako nisifanye haya. Kwa hiyo mimi sifanyi dhambi kwa sababu naogopa jehanamu au naogopa jela. Mimi sifanyi dhambi kwa sababu haina faida. Wanaofanya wanaweza wakapata mamilioni ya fedha na vidonda vya tumbo, mamilioni ya fedha na pressure, mamilioni ya fedha na hofu za hapa na pale, wakawa na wanawake 6, 20, 15, lakini na kujidharau kwingi. Wakawa na wanaume 5, 7 amewapanga, lakini akiwa amejivuruga. Ndio maana atachanganya na kulewa pombe, atachanganya na kuvuta bangi, kwa sababu vile vitu havikumburudisha, ila ametafuta sasa na kingine ili kimvuruge, awe anajihisi hajioni, lakini kumbe bado nazidi. Kwa hiyo mimi sina dhambi. Kwa nini jasiri? Sina dhambi, sina dhambi. Na ukiangalia katika Yohana, mtu una dhambi wewe, una dhambi. Sina. Sasa sema moja, unawasema wahubiri wengine, unawasema wahubiri wengine ni matapeli. Ukiona naumia ujue tapeli kweli. Na wasema wangapi? Kwa nini mnakuja tu watatu watano? Kwa nini hausemi tuko sawa wahubiri wote? Ah, tuko sawa. Hatuko sawa mpendwa. Mi sina dhambi. Wenyewe wana wengi wa uhubiri wao ni njia ya kula na kuishi. Mimi kula, kuishi na piga kazi. Na kama kuna mtu atatoa chochote, anatoa kwa moyo wa kupenda na wa furaha, baada ya kumsaidia vingi ikiwemo vitu vya maisha haya vya mwili, baada ya kumsaidia vingi ikiwemo vitu vya kiakili, ndipo baadaye aweza kushukuru na kutoa chochote. Mimi siishi kwa hapana, dhambi yako unatuka na watu naambia wahuni matapeli. Yesu aliwaambia wengine majoka, wana wa majoka. Kwa nini ndo alikuwa na dhambi kwa sababu hiyo? Biblia inasema alijaribiwa katika mambo yote hakutenda dhambi. Kuna watu aliwaita, alimwambia mfalme Herode, kamwambia yule mbweha. Lakini bado Biblia inamsema aliishi bila kutenda dhambi. Hilo mbweha je? Hilo wana wa majoka je? Manyoka, wanafiki, mafarisayo wanafiki. Mimi kukuita tapeli na muhuni, hapana, dhambi sana. Unajifanya mtakatifu peke yako. Sijifanyi, we mwenyewe ndio unayejipima na kuona ufiti. Unaona kabisa ukiambiwa tapeli na kufita, tafikiri shati umepimishwa, tafikiri nguo umepimisha. Umeshonewa sawa na kipimo chako. Kwani wangapi ambao husema Mbarikiwa hujaokoka, wewe ni mwenye dhambi, unaenda jehanamu? Ushaona na mimi najiona wa jehanamu, jehanamu. Na mimi mwenye dhambi dhambi. Mimi sina dhambi brother, sina mdogo, sina. Kwenye hii dunia yenye smartphone, wanawake wako uchi, dunia ya diri, dunia ambayo ukikamatwa na askari barabarani hakuachi, pengine na kulima faini mpaka utoe rushwa. Mi sina dhambi, sitoi. Mi sitoi rushwa. Mi nimewahi kuwa na gari Isuzu Tandem almaarufu, pengine wengine mnaweza kaita Fuso, magari ya mizigo. Nimewahi kuwa na gari ya mizigo inatoa viazi Kikondo inapeleka Tunduma, ilifanya safari 50, ilipigwa faini 48. Na hizo faini mbili bila kupigwa 50 zote, aidha ilitembea usiku au askari fulani walichoka wakaonyeshwa maburungutu ya zile faini wakaamua kuiacha. Ilifanya safari 50, ilipigwa faini 48. Inapata faida kiasi gani? Hapana. Baadaye nikaipaki na kuachana na biashara hiyo. Mi sina dhambi brother, sina dhambi. Sijawahi kutoa rushwa kwa askari. Natembelea magari tangu 2000, nimeanza vyombo vya moto 2005 mpaka leo hii sijawahi kutoa rushwa kwa askari. Vinginevyo kabla sijaokoka kule mwanzoni, askari mmoja tu wakati sijajua hii ni rushwa, akani, dogo sasa. Alikuwa anaitwa nani yule? Alikuwa anaitwa Jose yule askari na Michael Tukuyu kule. Kulikuwa na maskari fulani Jose na Michael kule Tukuyu. Hao wawili ndio siku moja tu, dogo sasa yaishe dogo, yaishe. Leta 2000 hapo yaishe. Nikatoa awamu ya kwanza pale Katumba kwa mbele pale pale maskari kwa anasimama sasa hivi pamejengwa sheri. Pale nawe kutoa faini pale 2000 pale, na siku moja ndaga. Kama ndo dhambi na makosa nawe kufanya 2005 wazi ajua pale alikuwa Jose, huku kwingine alikuwa Michael. Dogo, dogo, wewe chinga dogo.
Yaishe basi, yaishe dogo, lete hapo, yaishe, toka pale. Nikafahamu ile ni rushwa, sio urafiki wa yaishe. Nikiwa na kipikipiki nilianza kucheza na faini 30,000, 30, 20, wakati ule ni 20, inakuja 30. Nimecheza nazo kweli. Nimeokoa mwaka 2001 mpaka 2009, 2010, 2009 mwishoni nakuja kuoa, sikuwahi kuzini na mwanamke na binti. Baada ya hapo ndo nazidi kukaza zaidi, sina dhambi brother. Sawa, ujasiri nilio nao, waovu ukimbia wasipofuatiwa na mtu, lakini wenye haki ni wajasiri kama simba. Mithali 28 mstari wa kwanza na Yohana 8 mstari wa 46. Yesu anasema, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki? Hii wewe kwa hiyo umekuwa Yesu? Kwani kufanya au kutokufanya dhambi mpaka uwe Yesu? Uishaambiwa utakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Linakutosha hilo jibu. Jibu la pili, Mbarikiwa kwa nini jasiri? Sina hila, sina wivu, sina chuki kwa mtu ninayemuonya, kumshauri au kumkosoa. Sina hila, sina wivu, sina chuki, wala sitafuti anipendelee, aniteue. Sina hila, sina chuki, sina wivu, wala sitafuti upendeleo. Sikukosoi, sikukemei kwa sababu nakuchukia, na kukemea kwa sababu ndiyo upendo wa kweli. 28 Mithali, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Amkemeaye mwenzake hatimaye, sio sasa hivi. Sasa hivi ataporomoshewa matusi yote. Huna hekima. Hekima ni kuongea kwa siri, ni kuongea mafichoni. Hekima haya, mimi nasoma maandiko hayo, hiyo hekima uliosoma wewe ambayo tafsiri yake ni unafiki, mimi sishughuliki nayo. Hapana, usishughulike na siasa, usishughulike na siasa, usishughulike na watawala, usishughulike na mambo ya kanisa tu, shughulika na mambo ya injili tu na neno la Mungu. Mithali 11, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Pasipo mashauri taifa huanguka. Wanaagizwa nani washauri hapa? Nani wanaagizwa washauri hapa? Yaani ukishauri tu kinyume ubaya fulani ambao uendeshaji fulani mbaya wa wenye nafasi fulani wanaoitwa serikali. Serikali ni ya wananchi, lakini sasa hivi kuna watu wanaitwa serikali, kuna watu wanaitwa vyombo, kuna watu wanaitwa wenye mamlaka. It's okay, ni wenye mamlaka na maandiko yanawatambua, inatambua hivyo. Kwa hiyo ukishauri tu kinyume cha wanayotaka, yani kwenye mitandao ukisifia wanasikiliza, wanapokea zile sifa. Ukisifia mmeupiga mwingi, hapana, mambo makubwa sana, maajabu haya. Kwenye mitandao ukisifia ni matumizi mazuri ya mitandao. Kwenye mitandao ukikosoa, ukashauri kinyume, hapana, ulitakiwa uandike barua ukashauri. Barua zenyewe hazijibiwi. Kuwakuta kwenyewe ukitaka uongee nao hata kwa simu au private, usubiri miaka 3, safari upige 22, na hapo asikusikilize. Vumilia, andikaga barua, naendaga mfuate kila mtu anayekosea, mfuate chumbani, mfuate nyumbani kwake, mfuate ofisini. Akifanya mazuri sifia mtandaoni. Ukikosoa, ukishauri, unapingana, tunakufungia, utaabudu, tunakufungia hiki, tutakushtaki, tutakufunga gerezani. Hey. Mwe, hey.
Sawa, fanyeni hayo mnayotaka kufanya, lakini pasipo mashauri taifa huanguka. Na likianguka na mimi siponi, afadhali lianguke wakati napiga kelele huku, tutaanguka. Sasa hivyo vya kufungia, kuabudu, kufunga gerezani, kutesa, kupiga vifanyike tu, kwa sababu tayari hapa tulishapoteza mtoto ambaye alisema, babu usibadili msimamo, afadhali mimi nife, kwa sababu pia siwezi kustahimili nikiona unateswa, kuhangaishwa, kutishwa. Kwa nini Mbarikiwa mjasiri? Jambo la tatu, anaamini huo ndio utu na ucha Mungu. Anaamini huo ndio utu na ucha Mungu, kuwa jasiri kumwambia mtu yeyote mambo ambayo yanaweza kaleta madhara kwake na kwa wengine sasa au baadaye. Jambo la nne, mtoto wake alikuwa radhi kufa ili baba yake asibadilishe msimamo. Mtoto wangu alikuwa ananipenda, ananipenda kuliko nafsi yake. Alikuwa ananipenda kuliko nafsi yake. Hata ukisikiza speech zake, kasikize moja anayosema kwamba wazazi wangu wanataka kunifanya kuwa wa ajabu. Mtoto wokovu, weka search tu hiyo utakutana naye. Nimetoa picha yake isionekane sana kwenye thumbnail kwa sababu inanipa shida kuishi, inanipa shida kumove hata dakika moja mbele. Inanipa shida. Alikuwa ananipenda usipime. Tulikuwa naleana kijeshi, lakini anaelewa kila hatua, hata nikimchapa anapenda, anaona du, kuna baba kama huyu. Lakini alisema, baba, siwezi kustahimili nikiona utakavyoteswa kwa ajili ya haya unayoyafanya. Ningetamani nitangulie kufa. Mungu akaona kweli, kwa sababu kwenye tukio la mtoto wangu kufariki, yani siku zile ambazo anafariki, asingefariki pale, kulikuwa na hatua kubwa ambayo baada ya tukio lile ndo nikawekwa kwanza, na pengine aliyetaka kuchukua hatua hiyo, waliotaka kuchukua akasema tusije tukaonekana sisi wenyewe ndo tuliofanya na hiki na hiki na Mimi ukisema unaongea na haya sawa tu, kwani lipi niliongea mwisho asema ni jema. Kwa hiyo kule kufa kwa mtoto kukanipa wiki moja pengine za haya, asante. Baada ya hapa niko sijui kila kitu nishakoseaga duniani humu, kila nilowahi kusema. Wengine mnasema tulia sasa hivi, makosa yangu sio haya. Kila nilowahi kusema huko yote ni makosa. Kwa hiyo hapa ni kuwekea tu alama, msije mkaanza kujijibu wakati sipo. Hivi nafanya ili kutoa ukakasi, msije mkaanza kutunga majibu. Wengine usi unaongea, unataka ongea wewe, ukiongea wewe utanitungia mambo mabaya. Nisipoongea mimi wewe utaongea. Utaongea huko pembeni. Mwe Mbarikiwa limkuta ili wanakuuliza kwa sababu gani? Unatunga cha kuongea. Kwa inabidi niongee mimi, nitoe ukakasi. Toe ukakasi wewe, kama hutaki kunisikiliza wewe ndo acha. Mimi nitaongea mpaka tone la mwisho la damu. Ulimjua Mbarikiwa, umemsikia Mbarikiwa kwa kuongea. Kama kuna faida kaleta Mbarikiwa duniani ni kwa kuongea. Kama kuna mambo karibu ni kwa kuongea. Na nitakufa nikiwa naongea. Mimi ukinitia jela nitaongea. Ukinipa askari nitesa nipige nitaongea. Ukinitoa jela ninatoka tu mlangoni nitaongea. Kwa sababu tu kwanza sina wivu na watu niteso nitesayo, sina wivu, sina chuki, nafikiria tu nikufafanulie, nikujulishe hivyo unavyofanya, ulaji unaopata, cheo unachotaka uwe nacho, kujipendekeza unapojipendekeza kwa kutesa watu, kuumiza watu, vina mwisho. Kuna maisha zaidi ya cheo. Mimi nakufafanulia tu, usiongee, nitaongea. We. Nitaongea brother. Nitaongea kwa sababu ndo njia ya upendo. Nitaongea. Nitaongea. Nitaongea, basi utaozea jela. Sawa tu. Sawa tu. Wangapi wako kule, sio watu? Kwa nini Mbarikiwa jasiri? 5. Ndio sharti alilopewa na Mungu.
Aliporudishwa duniani tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000, ndio shaiti aliyopewa na Mungu, akaseme kaseme yote nitakayoweka kinywani mwako. Ningekufa 2000 pale mwezi wa 11, ungenionako wapi? Aliyenirudisha kanipa shaiti hili, na akijua nitateswa, nitatengwa, nitaonekana najifanya mtakatifu, nitaonekana natukana na dharau wahubiri wengine na dharau viongozi wa serikali. Alisema atakaloweka kinywani mwangu jema. Mimi maneno yote ninayoongea ukilichambua moja baada ya lingine, ukuti baya, ukuti lenye kusudi baya, ila wewe kwa sababu unataka sifa upongezwe kupitia mitandao, kushauriwa, kukosolewa, kuambiwa kinyume cha unayoyataka ndo usiongelewe mitandaoni. Wengine mitandao ni ya waovu, mitandao ya waovu, wanaoingia waovu, wa Bwana asifiwe mshindi mle. Mitandao ni njia ya mawasiliano, ni kama kinywa hiki. Nataka mkaone picha za uchi tu na mipira tu, ndo kazi ya mitandao, ndo kazi ya simu. Simu ni njia ya kufikishana ujumbe. Mbona ukiambiwa njoo uchukue hela kwa njia ya mitandao? Mbona ikitangaza nafasi ya kazi kwa njia ya mitandao unaenda? Wewe hutu kuigaiga tu vya kutamka. La sita na mwisho kwa leo, nitakuja siku nyingine. Kwa nini Mbarikiwa jasiri haogopi kufa? Haoni maana wala sababu ya kuishi. Ukijumlisha sasa na pacha wangu hayupo, watoto wangu nao walea, nimewambia tu mwe Mungu awashike kama na nyie ndo mtakuja kuondoka baada ya mimi kutokuwepo karibuni, ila kwa mtoto wangu kutokuwepo, hakuna tarehe ninayoiona mbele ambayo ina maana kwangu. Vinginevyo Mungu atakapokuja kufafanua vinginevyo kuhusiana na mwanangu, hakuna tarehe mbele. Hakuna tarehe mbele. Kuna vitu nilikuwa natamani hata kuja kufanya huko mbele. Of course Mungu akiniacha, kwa sababu sio kila ombi ambalo wanadamu wanamuomba Mungu, Mungu itikia. Sio kila aliyetaka Mungu amuondoe, kama Musa aliomba mara kadhaa, nifanya sasa ya nini mimi kuishi katika mazingira? Sio kila mwanadamu aliyetaka aondoke duniani. Paulo anasema kuondoka kwa nifaa zaidi, lakini kuwepo katika mwili kwa ajili yenu. Yani mimi ningependelea kuondoka. Sio kila aliyetaka aondoke aliondoka, lakini mimi ungenipa kuchagua, mimi siwezi kuishi katika dunia hii mnayooneana oneana hii. Yani kuishi ni kumuonea huyu huku, kujifurahisha wewe, kujitajirisha wewe, kujiangalia wewe, kuto kuangalia wengine, kuangalia tu walio juu yako watafurahishwaje. Mimi kwa kweli, kwa nini jasiri? Siogopi kufa. Na ukiona mtu haogopi kufa, ujue haogopi kufungwa jela, haogopi kuteswa. Lakini kwa nini pia siogopi kufa? Kuna watu mnasubiri mje muoe, mje muolewe, mje mjenge, mje mzae watoto, mje mpate mrithi, mje. Mimi sasa hivi ndo sina. Ingawa mwanangu hakuwa mrithi wa mali, alikuwa mrithi wa kipawa na roho nilionayo. Kwa hiyo mimi hakuna ninachongojea, yani hakuna ninachosubiria kuja kuwa nacho. Kama kuna kimoja tunachosubiria, kimoja nasubiria nije nione nchi ya Tanzania au dunia inaongozwa kwa neno la Mungu, au mtu wa Mungu ndo anayeongoza, au wenye mamlaka kila wanalotenda wanaogopa mtu wa Mungu kwamba ataamua vinginevyo. Yani ikiwezekana wengine wakiamua juu jambo baya, anaambia ya katika mikono, toka pua, toka meno, anza kuharisha, vimba tumbo, walau wawe na adabu ya kutenda mambo mabaya, kwa sababu kuna mtu wa Mungu ambaye anaweza akawa na waadhibu adhabu za hapa na pale. Hiyo pengine dunia itakuwa ya maana kuishi. Lakini hii ambayo wenyewe ndo miungu wamepewa mamlaka na Mungu ili wamtawale mpaka Mungu, mpaka mtu wa Mungu unatakiwa usifie tu, usifie tu ndo utaabudu. Kwa ndugu mmoja anarukaruka tu, anarukaruka tu, anarukaruka tu. Hata nisipotaja jina utajua, ila siogopai kutaja, nitakuja kutaja tu, lakini unajua hata nikiongea hivi. Alikuja na topic Tozo ilisababisha ufalme wake ukaharibika, kwa sababu nabii alimwendea akamwambia, hiyo tozo baba yako alikuwa anajenga, lakini wewe ameshajenga tayari, wewe usiongeze tena tozo, afadhali zibaki hizo hizo. Akaongea. Baada ya muda, sijui mimi nasemaga vipande 30 vya fedha, akarudi, tozo toeni zote, tozo, tozo, tozo zina faida, tozo zina faida, tozo, tozo zinajenga nchi, tozo, tozo, tozo. Hey. Haya, asante. Haujaisha hata mwezi, serikali ikasikia watu ambao wanasema hii haya ni maumivu haya, wenyewe wameshikilia pale pale, sio kama huyu kigeugeu. Serikali ikasikia ni maumivu haya, hata kama huyu kigeugeu huyu ambaye kwa vyote vile kuna vipande 30 vya fedha anapiga huyu, pengine ndio vile. Utageukaje mhubiri? Mhubiri unageukaje? Mhubiri unageukaje? Leo hiki sawa, kesho hiki sawa, hiki hapana, kesho sawa, kesho kutu hapana, kesho sawa. Serikali ikasikia watu mwe hivi vinaumiza, hivi vinaumiza. Ikaja, hapana jamani, tozo tunazipunguza, zingine hizi tunaziondoa. Huyo karukia mbele ya treni, utafikiri kiroboto. Mhubiri huyo. Hao ndio wahubiri ambao wana haki ya kuabudu, wana haki ya kuishi uraiani. Hao ndio na vyombo vya habari na mitandao safi, kawa yanapatikana full time. Basi sisi ambao hatutaki kupatikana, fanyeni ambalo itakuwa sawa jamani. Huyo karuka kama kiroboto kwa mbele. Serikali sikivu, tozo zilikuwa zinaumiza watu. We, si juzi tu we, tozo ni za muhimu, zinajenga nchi. Tutoe, lazima tutoe. Kule juzi hizo tozo zinaweza zikaharibu ufalme. Hapa toeni, toeni, toeni. Hapa serikali sikivu, tozo zilikuwa zinaumiza watu. Sema nadhani hao nadhani hao ndo wahubiri super. Na wengine, kwa nini Mbarikiwa Jasiri? Nimeishia hapo, nitarudi siku nyingine. Na wengine wahubiri ambao wenyewe wana hekima ungwana ni wale walio kimya. Martin Luther aliwahi kusema kwamba afadhali adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Kwa nini? Kimya kinamaanisha hakuna tatizo, hali ilivyo hapa iko sawa. Ndo maana ya kimya. Moja, kimya humaanisha hakuna tatizo, hali iliyoko hapa ni sawa. Aliwahi kunukuu Gwajima, nadhani mmoja wa wanafalsafa kwa Kiingereza akasema, silence means it is comfortable, silence means it is mine, silence means it is fine, na vitu kadha wa kadha ambavyo alinukuu. Nikuzungumzie kwa Kiswahili kidogo. Ukiona mhubiri au mtu yoyote yuko kimya, tafsiri yake hakuna tatizo, mambo yako sawa, hapa tuko sawa. Jambo la pili, ukiona mtu yuko kimya, ujue hilo linaloendelea nina masilahi nalo, lina faida kwangu, kinachoendelea kina faida kwangu. Kwa hiyo ukiona wahubiri wanasema sisi hatuongelei watu wa serikali, hatuongelei mabaya, hatuongelei. Biblia inasema pasipo mashauri taifa huanguka. Hatuongelei, ujue mimi hilo nina posho nalo, hilo linaloendelea hivyo liko vizuri tu, liko sawa. Kimya ndo tafsiri yake. Tatu, kimya, naogopa, nahofia usalama wangu, maisha yangu yana thamani kuliko uharibifu utakaoharibika mahali pengine au kwa mtu mwingine. Kimya tafsiri yake, naogopa, nahofia usalama wangu. Usalama wangu ni muhimu kuliko uharibifu watakaoharibikiwa watu wengine. Ndio sababu ya kimya cha wahubiri. Jambo la mwisho, kimya ni tafsiri ya kwamba msinione tu natembea, ni marehemu kitambo, niisha kufa. Ndio tafsiri ya kimya, wala kimya sio hekima. Akina mbumbumbu. Tafsiri vingine vyovyote tutakavyo tafsiri. Hiyo ndio maana na tafsiri na sababu ya kimya. Mwisho, kimya ni tafsiri ya kwamba mimi niisha kufa, hata mkiniona na suti na koti Hata kama nahubiria watu wengi misukule mitupu, mimi ndo bosi wa misukule, nishakufa. Mimi nikiona tatizo kwenye jamii sitaongea, naenda kuongea. Ni kama yule Lawi na kuhani, mtu kapigwa kalala chini hapo, badala ya muokoe, maana majambazi waliomuua itakuwa wako hapo hapa mbio. Hey, nitatumia fedha ambazo zilikuwa za kununulia suti na tai na kujengea mijumba ya fahari mbio. Lakini Msamaria mmoja akasema, ilikuwa niende kanisani, niende kwenye huduma, lakini acha nimhudumie huyu. Yesu akasema, ile ndo huduma uliofanya, sio kule ulikuwa unaenda kuhubiri kule. Mambo yanaharibika huko maviwanjani humo, unapiga ngonjera humo kwenye mikampuni, unapiga mingonjera. Jamani, jamani, twende mbinguni. Wenyewe unaoongea hao wameshakandamizwa na uonevu kila mahala, kila mahala. Ili afanye kazi lazima atoe rushwa hapa, lazima aongee uongo hapa, lazima afanye uharibifu hapa. Badala uwasaidie kule kunako wafanye dhambi, wewe huko hapa, jamani, jamani, tunaenda mbinguni, jamani, tunabarikiwa. Wanaongwa hao, wanafanya umalaya, ndio magari hayo wamepaki nje. Wanaiba, wanacheza dili, wanatoa rushwa ili biashara ziende, kodi ziko juu, wanaongea uongo kani maeneo yote, wanaenda mbinguni, mbinguni kwa waoga na waongo, wanafiki kama wewe. Ziba ule mwanya kule kunakopangwa mipango mibaya, kule kunakopangwa mipango mibaya, kunakotumiwa matumizi mabaya, mwishoni zikiisha ni kutafuta pa kuongeza kodi. Kunakopeana maajira, ajira ambayo ilikuwa yafutwe tu mengi, futilia mbali mengi, ili sababu ajira watoto wakati mwingine wanakaa tu, mwisho wa siku ili aonekane anafanya kazi ni kukwambia njoo kesho, nenda kesho, karekebisha hapa, katoe koma hapa, katoe kituo hapa, kaweke kofia hapa kwenye e, hiyo ndo kazi, kukusumbua, kwa sababu umempa kitengo ambacho hakina sababu zozote za kukaa hapo. Wahubiri itakiwa waongee madhaifu hayo, madhaifu hayo. Nikwambie hivi, hakuna mhubiri atakayetengeneza kanisa au jamii takatifu ikiwa hatazungumzia ubaya wa mipango au utendaji au matumizi ya serikali au mamlaka. Hakuna mhubiri utakayetengeneza kanisa takatifu, jamii yenye uaminifu. Hakuna. Ndio maana sehemu kubwa kwa sasa hivi mnakusanya tu watu wa kukusanya michango na pesa za kujengea majengo na kuwanunulia magari. Hamkusanyi watu wa kubadilisha tabia zao, kuwafanya kuwa waaminifu, kuwafanya kuwa waadilifu, kuwafanya kuwa na uvaaji wa maadili, maisha ya uaminifu na haki. Sasa hivi mnakusanya mijitu ya kukusanya pesa kwa ajili ya kujengea majengo na kuimba mikwaya, kutikisa makalio na kuinua tamaa ya zinaa na kusema wote tumeoza, hakuna mkamilifu, Mungu atachaguaga mbinguni huko huko. Kwa sababu hawa watu kamwe hawezi kuwa wema, hawezi kuwa waaminifu. Alimadamu kule wanakofanyia kazi hushughulikii, unasema ya Kaisari. Akina Yohana wanakwenda kwa Herode kumuonya Kaisari. Akina Samueli wanashughulika na masuala ya uendeshaji wa nchi Kaisari. Akina Musa wanaendesha nchi wenyewe ni Kaisari. Wewe sema tu maisha yako yana thamani, yana thamani kuliko mahangaiko na mateso ya watu. Mbarikiwa una hekima, Mbarikiwa unaenda, watakufunga, watakutesa, shauri yako, nishakufa kitambo. Kwa sasa hivi na mtoto wangu hayupo. Hakuna jioni yenye matumaini kwangu. Vinginevyo Mungu atakapoleta tafsiri kuhusiana na shujaa aliyesema, Baba, heri nife, usibadili mtazamo na msimamo, kaza uzi ule ule. Sasa hivi hata nisinge nikiona nimechoka kuongea nasema no, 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 no. Mtoto wangu hiki ndo alichosema, usibadilishe. Ongea, fafanua tena, rudia, badilisha title hii, ingilia hapa, tokea hapa. Kwa hiyo shujaa wangu aishatangulia mbele, akanionyesha njia kwamba unaweza ukafa bila kubadilisha msimamo. Kaamua kutangulia yeye kwa kinga, mimi nimevuta pumzi.
Wiki kadhaa nimetoa tafsiri ambayo ningeondoka kwenye ajali ya Namparahara pamoja na shujaa wangu mwanangu. Mungu akatoa cha hai wote, akaja kumuondoa kwa njia nyingine kabisa. Ningeondoka pale, mngebaki na tafsiri zenu tu za mambo mengi. Huko nimesha tafsiri, nimetafsiri we. Nimetafsiri utu ni nini, haki ni nini, uhubiri ni nini. Nimetafsiri, wenye kukereka mmekereka, wenye kutukana mmetukana, lakini yameingia, yamewaelea. Zinaa, vilevi, bangi, pombe, watu wanaanza kuvitumia. Watu wanaanza kuvitumia baada ya kuvurugwa. Sehemu kubwa watu wanaenda kuzini, kutumia vilevi sababu wamevurugwa. Kwa hiyo unaposema utazuia dhambi, utakuwa mkali juu ya zinaa, juu ya pombe, juu ya bangi. Alimadamu haujashughulikia wanakofanyia kazi, kusiwe na maonezi huko, hukemei, hufuatilii maonezi yaliyoko kule, hukemei, husemi hadharani, unamwachia Mungu. Unakuja hapa na unasema sitaki wenye dhambi, sitaki muwe mnazini, sitaki muwe mnaiba, sitaki muwe mnavuta bangi. Watavuta bangi tu kwa sababu watu huingia kwenye vilevi, huingia kwenye zinaa kwa sababu walikotokea, wanakotafutia mkate, kuna ukiritimba, kuna uonevu, kuna mitozo, kuna mikodi ya watu ambao hawafanyi kazi yoyote, hawalimi, wao ni kuzunguka tu kwenye kiti na kuplani tozo gani, kodi gani, nunua mashine. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Mashine yenyewe nakushauri wenyewe usitoe risiti zote. Ukitoa risiti zote itatoka kodi kubwa kuliko mtaji ulionao. Ila nunua mashine. Lazima ununue. Usitoe kodi zote, usitoe risiti zote. Wakikamata mzigo hujatoa risiti, ukutoa risiti faini milioni 4. Sawa kabisa. Mliniambia usitoage zote, toaga moja moja. Aliyekwambia nani wewe? Nunua mashine. Hawa watu watakuwa waaminifu hawa. Yaani mbona tuna vyanzo vingi tungetumia. Kuna nchi ambazo hata hazichaji kodi kwenye maduka, zina survive, zinakwenda. Hamna. Unaongelea serikali, unaongelea mambo ya Kaisari, unaacha neno la Mungu wewe. Unaacha neno la Mungu. Tunakuzuia kuomba Mungu. Utaniweka jela. Sitaomba kwa kinywa, nitaomba kwa moyo. Na siku moja Mungu atalipa. Atalipa juu ya yote hayo utakayokuwa umeamua. Mimi hii sio chuki. Sio chuki. Mimi ni mhubiri, natakiwa kuzalisha watu wema waaminifu. Watu hao wanapotaka kuwa waaminifu wanakutana na vitu vinavyoumiza huko. Hivyo ndo ninavyojaribu kukuambia wewe, sio chuki. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Yeye anasema itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Na ni heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa na kufiwa, tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.